Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Tumetoka Geita juzi, tumefika Mwanza salama, wachezaji wote wako katika afya njema. Tumejaribu kufanya mazoezi kadri ambavyo tumeweza kufanya. Wachezaji wanajaribu kufuata maelekezo. Kwa ufupi tuko vizuri, sio? Bado hatujawa na injury, tuko vizuri na tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi, tuko tayari kucheza na Yanga, sio?
Swali? Swali? Karibu.
Mwalimu, wewe ni Mbogo mjeruhiwa kuelekea kwenye mechi hii, unakutana na Mbogo mjeruhiwa Yanga Afrika. Lakini Yanga ametoka kupoteza dhidi ya Ihefu, kupoteza nyumbani. Mentality ya wachezaji na kile ambacho unazungumza nao camp kuelekea kwenye mechi hii ni nini?
Mimi nafikiri of course sote wawili tumepoteza, sio? Doesn't matter umepoteza wapi, nyumbani na ugenini. Nafikiri ligi kwa ligi inavyoenda mtu anaweza kupoteza pale popote, so nafikiri baada ya kumaliza mechi moja unaangalia mechi nyingine inayofuata, sio? Tumejua tumepoteza na tunacheza na Yanga, tunajua mechi ngumu, hawakufanya vizuri katika mechi yao iliyopita, tunalijua hilo, lakini tunajaribu kuwatengeza wachezaji wetu psychological kuhakikisha kwamba tunakuwa better zaidi kuliko mechi iliyopita. Tunaheshimu Yanga, timu moja nzuri, wana rhythm nzuri kwa miaka miwili mitatu hii, na naamini watakuja vizuri kuhakikisha kwamba wanataka kupata matokeo, lakini kama Geita tumesimama vizuri, tunataka kupika pointi na naamini tumeanza vizuri ligi, tutajaribu kuendeleza pale ambapo tumefika.
Swali la pili.
Asante. Mimi ninapenda kuwapongeza kwanza kwa sababu ni timu ambayo kanda ya Ziwa na ni timu yetu tunawapa sababu na wapenzi wakubwa sana hapa Mwanza. Lakini tunapenda mtuahidi, mnatuahidi nini? Kwa sababu tunajua Yanga ni timu kubwa kweli, lakini tunaona tayari timu ndogo kabisa imeweza kumwangusha. Kama wana kanda ya Ziwa, kama wana Mwanza, mnatuahidi nini? Kwa sababu tunataka furaha ya ushindi katika ukanda wetu wa kanda ya Ziwa hasa Mwanza. Mnatuahidi nini katika mechi ya leo?
Kesho.
Kesho, yes.
Kwanza football is tactical games. Lazima eleweke. Ni mchezo wa mbinu, sio? Mimi naamini kwamba timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inashinda mechi, sio? Kwa hivyo hauwezi kusema moja kwa moja kwamba utashinda mechi, lakini the way umejaribu kuitengeza timu yako unaweza kuona kuna nafasi ya kushinda. Nataka kuamini kwamba tutacheza vizuri na tutapata matokeo katika mchezo wa kesho, kitu ambacho nakiamini kwa ajili ya wachezaji wangu na jinsi tulivyoandaa. Ukitizama weakness za Yanga na strong point zao, unaona kuna nafasi ya kupata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tumejipanga vizuri kuhakikisha tupate matokeo.
Asante, asante. Na swali la nyongeza. Asante kocha, labda kwa mchezaji.
Bado hatujafika kwa mchezaji. Maliza na kocha swali la mwisho.
Sawa coach, mechi nyingine ya Geita wanacheza uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Yanga. Haukuwepo, lakini watangulizi pia walikuwa wanatoa game nzuri sana kwenye mchezo wa Yanga, matokeo yanakuwa sio rafiki kwao. Mnaingia kwa tahadhari gani ikiwa Yanga amekuwa favorite dhidi ya Geita kwenye mchezo wa CCM Kirumba?
Kama ambavyo nimesema kutangulia mwanzo, tunaheshimu Yanga, tunajua ni timu nzuri, inaweza kupata matokeo, inacheza vizuri pale popote pia. Lakini naamini kwamba sio wenyeji, hata sisi sio wenyeji kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hivyo mimi nafikiri tumejaribu kufanya training, tumejaribu kuonesha na this morning tulikuwa hapo pale, kwa hivyo atmosphere nzuri. Kwa hivyo mimi naamini kwamba itakuwa mechi ya aina yake, sio? Itakuwa mechi nzuri na tutajaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunaondoa zile rekodi zilizokuwa kwa nyuma, sio?
Sio mwepesi.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Sisi kama wachezaji tunazungumza mambo mengi tukishirikiana na walimu wetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu ni mchezo kama mchezo mingine, japo tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri, experience. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho, tukizingatia maagizo au maelekezo ambayo walimu wetu wametupa. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna hofu wala hatuna shaka yote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tutaenda kufuata yale maelekezo yetu ambayo walimu wetu na viongozi wetu wametuambia. Inshallah kesho pamoja tutapata matokeo.
Swali tatu. Uko media gani?
Na?
Uko media gani?
Niko?
Uko chombo gani? Tuwape nafasi kwanza waandishi. Swali la kwanza. Aha.
Samuel Jackson Onditi, ulikuwepo kwenye kuvunja unbeaten ya Yanga Afrika msimu uliopita ukiwa na Ihefu, sasa hivi upo na Geita kwenye mechi hii dhidi ya Yanga Afrika kwa mara nyingine. Wanasema wachezaji mnakuwa self motivated kuelekea kwenye mechi hii, ni kweli?
Kwanza nipende kwanza kuzungumza swala ambalo lipo kwa kesho. Hayo mambo yaliokuwepo Ihefu ama msimu uliokwisha ni mambo ambayo yalikwisha kutokea. Sisi kama wachezaji tumejipanga vyema na vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tupo hapa na hii ligi kama unavyojua ni marathon. Ina maana atakaye play part vizuri katika mchezo wetu wa kesho atapata matokeo. Kwa hiyo kama sisi wachezaji hatuna hofu na hatuna shaka yote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Swali la pili. Haya, uliza swali lako wewe.
Asante. Napenda kushukuru pia kwa majibu ya mchezaji pia, lakini pia niulize tu kwamba coach amemaliza upande wake, ameeleza cha kutosha. Kazi kubwa inabaki kwenu wachezaji kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Mnatuahidi nini kwamba kwa mechi ya kesho, kujua ushaona kwamba kuna madhaifu ambayo Yanga ameonyesha kwamba nyinyi mnaingiaje ili muweze kutupatia ushindi kwa watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa jumla?
Mimi nadhani mwalimu amezungumza na mwalimu ndio mtu ambaye anatoa mbinu kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo kwetu sisi tutaenda kufuata zile mbinu na tactics ambazo mwalimu atatuelekeza kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tumekuwa tukitrain kwa muda mrefu sana katika mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi, lakini tumetrain zaidi katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo walimu wameshatuelezea sehemu gani ambayo sio madhaifu, niseme ni sehemu ya mapungufu kidogo ambayo Yanga wanayo na ubora wao sehemu ambapo wapo. Kwa hiyo kwetu sisi tutaenda kuyachukua yale ambayo mwalimu wetu ametuelekeza katika mapungufu, na pia tutaenda kuboresha pale ambapo wanapokuwa bora zaidi wao. Kwa hiyo kwetu sisi labda tuahidi tu ushindi katika mchezo wetu wa kesho, na mashabiki zetu waliokuwepo Geita, Mwanza pamoja na mikoa ya jirani waweze kujitokeza kesho kuja kuona mchezo mzuri, na kwetu sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu katika mchezo wetu wa kesho, na inshallah panapo majaliwa kesho tutaenda kupata matokeo mazuri yatakayofurahisha mashabiki zetu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.